Kama wewe ni mdau na unaikubali Sikitu, basi cha kufanya mwaga makopakopa hapo kwenye komenti, na kama unamkubali Clam katika ngoma hii ya Sikitu, mwaga makopakopa hapo chini, alafu utuambie nani unayemkubali zaidi. Weka makopakopa yake, mwambie aongeze nguvu ya kupambana. Basi hapa leo tunamkuta mtaalamu wetu Chris baada ya kuweza kusahau kila kitu, kupoteza kumbukumbu ambaye hakumbuki kitu chochote, lakini hapa leo inaonekana kumbukumbu zinaanza kumrudia. Lakini wakati anaendelea kukumbuka, kumbuka kabisa tayari alishaweza kumsahau ndugu yetu, mtaalamu wetu, mtu wa kazi aliyekuwa muuni, lakini sasa amerudi katika ubinadamu na amekuwa mtu safi, anafanya kazi zake vizuri tu. Huyu ni nani? Huyu ni mtaalamu wetu Kaniki. Kaniki alikuwa muuni aliyepitiliza na mara nyingi alishawahi kumtisha hata huyo Chris mwenyewe, na alishaweza kumwambia kwamba amwachie mitipula, lakini sasa amerudi na kuweza kuwa mtu mpya na kuweza kuwa mtu mzuri, anafanya vitu vyake na uuni ameacha bange na kila kitu. Basi wakiwa mtaani sasa, Chris alikuwa na kipenzi chake. Kipenzi chake nani? Ambaye ni Grace. Sasa hivi Chris hana kumbukumbu tena, kwa hiyo anachokijua kwamba yeye mpenzi wake ni Grace tu. Wakiwa wamekaa wametulia na wazee wao wakiwa wanapanga mipango ya sherehe huko ndani, inaonekana vuguvugu la Chris kuweza kumsumbua Grace limeanza kutulia na kuweza kuisha, na ndio maana wazee wanapanga mipango ya harusi ili Chris anapokwenda kuoa tu kila kitu kiweze kukaa sawa. Basi mama Chris pamoja na mama yake na Grace, baba Chris pamoja na baba Grace wakiwa wametulia sebuleni wanapanga mipango ya watoto wao waweze kuoana, huku wakipanga kwamba sehemu gani watakwenda kufanyia hiyo sherehe na nini kitakuja kufanyika. Basi katika harakati harakati za maongezi ya hapa na pale, basi mzee mmoja akasema kwamba je, wapi watakwenda kufanyia hiyo sherehe? Wamama wakajibu wakasema hiyo shughuli tunaifanya sisi wamama na tutapanga wapi pa kwenda kufanyia hiyo sherehe na nini kitafanyika. Lakini wakati wao wanaendelea kuongea hivyo, huku wazee wakiwa wanajiuliza na kusema kwamba sasa nyinyi mnapangaje? Wenyewe wahusika wanalijua hilo. Wamama wakajibu sisi hatuwezi kupanga peke yetu bila kuwahusisha wamama, yaani bila kuwahusisha watoto wetu. Lazima hao watoto wetu waweze kujua na tutawaambia sehemu gani ya kwenda kupanga ili wakafanye hiyo sherehe, na wao watakapopapenda ndipo tutakapokwenda. Basi nikukumbushe tu jambo moja, kama wewe ni mdau na ni mpenzi wa kazi zetu, basi kitu unachotakiwa kukifanya ni kuonyesha upendo wako kwa kufanya jambo moja tu, jambo muhimu sana. Basi usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu baada ya hapo weka komenti yako hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele iliyopo hapo chini, na wewe ndiye utakuwa wa kwanza kupata kazi zetu kila siku zinapotoka. Ukishabonyeza hiyo alama ya kengele, bonyeza neno all, wewe ndiye utakuwa wa kwanza, na tunaamini katika sapoti yako, wewe ndio mdau wetu. Unapojiunga katika familia hii, familia yenye upendo, familia yenye nguvu, basi tutakuwa pamoja mpaka mwisho. Lakini sasa mtinange unarudi, mtoto wa mwanasheria ameshatekwa na ndugu yetu Noah. Baada ya Noah kuletewa vijana wapya wa kazi, vijana wa shughuli, vijana wa matukio, Noah ameamua kuanza sasa matukio yake, na alishamwahidi Irene kwamba yeye atafanya kwa kutumia nguvu, hatotaka tena kutumia mipango ya hapa na pale, mipango midogo midogo, bali sasa hivi anatumia nguvu na akili, hatumii kitu kimoja. Noah amejipanga kuweza kupambana na wakina Chris, yani baba yake na Chris pamoja na baba yake Grace, mpaka waangushe na kuweza kutimiza agano la baba yake na kurudisha vitu vyote ambavyo baba yake ameweza kuvipoteza. Basi hapa Noah alichokifanya akamtuma kijana wake ili aende akapeleleze na kujua mwanasheria yuko wapi na anafanya nini. Basi kijana wake huyo ni nani? Kijana wake ni Kipala. Kipala ameshaweza kufuatilia mwanasheria anakwenda wapi na nini anachokifanya. Basi wakati anatoka tu mwanasheria, Kipala akapiga simu kwa bosi wake na kumwambia, nawaona hapa wanatoka. Basi bosi akamwambia, wewe cha kufanya mfuatilie nyuma nyuma na ujue anakwenda wapi.
Basi kumbe bwana mwanasheria alikuwa anatoka anaenda zake sehemu, yuko yeye, mke wake na mtoto wake. Huku wanakokwenda mambo yatakwenda kuwa mahofu tena, yatakuja kuwa mabaya zaidi kwa upande wake, kwa sababu watu bado wanamuinda bila yeye mwenyewe kujua, na amekosa ulinzi kwa kile ambacho kiliweza kutokea mwanzo kupokonywa zile dokumenti na yule mtaalam ambaye ni kaka yake na Chris. Kwa hiyo kitu kinachoweza kufanyika hapa ni kuweza kumbananisha tena mwanasheria ili aweze kuwapa dokumenti zile ambazo wao wamezichukua. Basi wakati wanaendelea kumfuatilia, mwanasheria alikuwa ameingia dukani na mke wake. Mara ghafla mtoto wake akawa ametoka nje, na katika harakati za hapa na pale wakaanza kumkumbuka mtoto. Baada ya kumkumbuka mtoto kutoka nje na kuanza kumtafuta, wakakuta manyoya tu, kumbe tayari ameshaweza kuliwa. Na sio kuliwa kwamba ameuliwa, hapana, mtoto alikuwa tayari ameshaweza kutekwa na wataalamu wa kina Noah. Noah anatumia vijana wenye experience ya ujambazi. Noah anatumia vijana wenye nguvu zaidi. Basi wakati anaendelea kuwaza mwanasheria, Noah akampigia simu na kumwambia, sasa sikia nikwambie, unajua una wasiwasi sana na upo katika wakati mgumu sana. Usijali, mtoto wako yuko salama, yupo katika mikono salama zaidi. Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya ni kufata maelekezo yangu na uweze kufanya vile ninavyotaka mimi. Basi mwanasheria akakubaliana nao, lakini baada ya kutoka pale kupokea zile taarifa, moja kwa moja akaenda kukutana na wazee ambaye ni baba yake na Grace pamoja na baba yake na Chris, wakiwa wanaongea huku wakiwa wanajadiliana na kuuliza kwamba je, anataka nini na nini anataka kifanyike, mbona sisi hatumuelewi? Mara ghafla simu inapigwa na kumpa maelekezo na kumwambia kwamba najua ulikuwa unaisubiri simu yangu kwa hamu sana. Sasa kitu unachotakiwa kukifanya ni kuweza kufuata maelekezo yangu. Mimi nitakuelekeza wapi tukutane na nitakwambia uje saa ngapi, na kitu unachotakiwa kukifanya wewe kuja peke yako, usije ukatoa taarifa polisi wala usije ukamwambia mtu yeyote yule, kwa maana ukijaribu kufanya hivyo binti yako utamkosa, yaani inamaanisha tutamuua. Kwa hiyo uamuzi ni wako na wewe ndiyo wa kuchagua nini unataka kifanyike katika hili, tunakuachia wewe. Basi mwanasheria akakubali. Baada ya kukubali, akaona isiwe kesi, akatoka zake moja kwa moja. Lakini kabla hajaondoka na kwenda kule, baba yake Grace na baba yake Chris walikuwa wanasikia. Kumbuka baba yake Chris ana kijana wake, tena ni mtoto wake kabisa. Huyu mtoto alikuwa ni wa kwake, tena wa kumzaa kabisa. Kwa hiyo kitu anachokifanya ni kuweza kumtumia katika majukumu yote ya ujambazi na ujangili, yaani ni mtoto wake wa kumzaa. Basi akampa majukumu hayo na kumwambia aweze kufuatilia swala hilo ili aweze kumpata huyo mtu ni nani na aweze kumchukua mtoto wa mwanasheria. Lakini hapa kuna kitu naona kinakanganyika. Basi wakamchukua mwanasheria na kumpeleka sehemu yao ya kazi, wakatraki simu yake na kuitraki ile namba inayompigia ili waweze kujua yuko wapi. Lakini Noah yuko makini zaidi. Basi wakatoka naye moja kwa moja mpaka eneo la tukio. Walipofika tu, basi Noah akawasiliana naye, kisha wao wakawasha ile traka. Baada ya kuwasha, wakaelekezwa kwamba huyo mtu yuko sehemu gani. Walipofika huko tu wakaikuta simu imebaki yenyewe. Lakini sasa baada ya simu kuwa peke yake, mwanasheria alikuwa bado anaendelea kuongea na simu. Je, kitu gani kinaendelea hapa? Naamini kabisa huyu mwanasheria inawezekana ni mmoja kati ya watu ambao wanatumika na Noah. Yaani tayari ameshahama upande, sasa hivi yuko upande wa Noah, kwamba kuna kitu anakifanya ambacho hakieleweki. Wakati anaongea, maongezi yake yalikuwa yanatatanisha sana na yalikuwa hayaeleweki. Kwa hiyo kaka yake na Chris ambaye anatumika na baba yake kwa ajili ya kufanya shughuli zote za ujangili alikuwa amepigwa chenga na mwanasheria alikuwa tayari ameshaweza kwenda kwa Noah, na alipofika tu wakamkamata vijana wale wa Noah wapya wakampeleka mpaka sehemu ya tukio. Alipofika akatoa ile bahasha. Alipoitoa tu ile bahasha, Noah akaichukua na kuiangalia, kisha akampiga ngumi na wakampiga nyuma ya kisogo wakamzimisha. Basi walipomzimisha tu, wao wakaingia kwenye gari na kuweza kumtoa mtoto wa mwanasheria kumwacha pale chini akiwa na baba yake anaendelea kuugulia. Wao wakawasha gari wakaondoka, lakini kaka yake Chris naye mbio mbio akapata machale, wakaanza kukimbilia kule alipo mwanasheria. Walipofika tu wakamuokota, wakamkuta tayari mtu Anaugulia maumivu. Basi walipomuokota na kuweza kuondoka naye, basi walipofika tu eneo la tukio sasa, huku ni sehemu yao ya kazi, baba yake na Chris akajitokeza na kumwambia, alimpiga kibao kimoja kisha akamwambia, hivi unajua umuhimu wa zile dokumenti? Unajua kitu gani umekifanya mpumbavu wewe? Yaani mjinga mmoja tu. Akampiga kibao. Alipompiga kibao kisha akaondoka. Wakati mzee anaondoka, kijana akamwambia, yaani huo ni ubinafsi, kwa sababu unataka nifanye mambo yako tu, tena unataka nifanye mipango yako, na hii mambo ndiyo imefanya sababu mama yangu ameweza kufariki, na haya unayoyafanya ndiyo yamepelekea hata Chris kuweza kupata matatizo. Wewe ni baba mbaya tena mbinafsi sana, na kwa nini unashindwa kunitambulisha mimi katika familia yako nikajulikana kama mtoto wako wa kunizaa? Na tamaa zako za mali, tamaa zako za pesa na kujali pesa ndipo kulikoweza kupelekea mimi kuweza kunitelekeza. Hiyo ni tamaa tu, hakuna kingine mzee wangu. Mzee akamwambia, sasa nikwambie kitu, kwa hiki ulichoweza kukiropoka na kukiongea kimeweza kukutokea puani. Hapa hakuna chochote nitakachoweza kukwambia, ila jambo ni moja tu, naomba uweze kukaa mbali na mimi, tena uweze kutoka na nitakutoa katika majukumu yangu ya kazi na sehemu zote ambazo nilizoweza kukuweka. Jambo la pili, naomba ukae mbali na usije ukaleta mazoea tena na Chris, na kuanzia leo sitaki kukuona tena katika upeo wa macho yangu. Naomba uweze kukaa mbali na mimi tena mita 100 zaidi. Mzee anaendelea kumtelekeza kijana wake, lakini je, unahisi nini kitakuja kutokea? Huyu jamaa tayari ameshaweza kuwa nunda na ameshaweza kufanya madili mengi sana ya kimafia. Unahisi baba yake Chris hiki anachokifanya atatoboa? Au unahisi atamtumia nani tena? Kinachofuata ni kuweza kumuomba msamaha na kuweza kumuweka sawa, kwa sababu huyu ni kijana wake, tena mtoto wake wa kumzaa. Sidhani kama atakuja kumzuru na kumfanyia vibaya baba yake. Lakini huyu jamaa kitu atakachokifanya ni kuweka mazoea na Chris ili aweze kujua kwamba yeye ni kaka yake. Yeye ni mtu ambaye ana uwezo wa kumlinda muda wowote na saa yoyote. Hapa ndipo mtinange unapokuja kuanza. Nikukumbushe tu jambo moja, wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini yenye makopakopa, na ukae ukijua kwamba tayari Chris ameshaweza kumkumbuka Sikitu. Hapa ndipo moto unapokwenda kuwaka, yani show show, moto juu ya moto. Basi usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuja kuwa wa kwanza na uweze kujua nini kitakuja kutokea. Basi mimi sina mengi ya kukwambia, bali kaa hapo uendelee kuangalia mzigo mpaka mwisho ili uje kujionea kitu gani kitakuja kutokea.